Basi ni siku nzuri tena leo tukiwa tunaanza rasmi darasa letu ambalo tutajikita kuhusiana na habari ya namna ya kuhubiri, na hii itahusisha kila mmoja ambaye kweli kutoka ndani amedhamiria kuweza kujifunza namna sahihi ya kuhubiri na kumtumikia Mungu katika namna ya kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya tena.
Amina.
Sasa kuna kitu hiki ambacho kinachoitwa homiletics. Homiletics kinasomekaje? Nisikie kwenu.
Homiletics.
Eh?
Homiletics.
Homiletics. Homiletics linaweza kawa ni neno ambalo lisikuogopeshe sana kwa kuwa umeona ni neno la Kiingereza, lakini tutajifunza kwa lugha ya Kiswahili ambayo inaeleweka vizuri. Kwa neno la Kiingereza hili lisikuogopeshe. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapozungumza kwa habari ya homiletics, tutakuja tuangalie hapa nini maana yake na kipi ambacho kipo ndani ya hicho kitu kinachoitwa homiletics. Lakini kama ambavyo tumezungumza mwanzo ya kwamba darasa hili hasa tutabezi katika masuala ya namna ya kuhubiri, katika namna ya kuhubiri. Na kwa nini inabidi tujifunze kuhusiana na hiki kitu cha habari ya namna ya kuhubiri? Kwa sababu kama tunavyofahamu, swala la kuhubiri sio jambo geni, lakini unahubirije au huyo mhubiri anahubiri nini na yeye yukoje na vitu vingine kama hivyo, ndivyo vinavyotufanya kuweza kuingia huko ndani na kuweza kujifunza kwa habari ya kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tukiangalia maandiko kwenye kitabu cha Marko sura ya 16 na mstari wa 15, kitabu cha Marko mtakatifu ile sura ya 16 na ule mstari wa 15, tunaona ni ujumbe ambao Yesu Kristo analiachia kanisa kama kazi ya msingi ya kuweza kuifanya. Kwenye kitabu cha Marko sura ya 16 kuna aliyefika hapo?
Amen.
Aliyefika tusomee.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Enendeni ulimwenguni mkaihubiri Injili kwa kila Kiumbe.
kiumbe.
Enendeni ulimwenguni mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo huu ni ujumbe ambao Kristo anautoa kwa wanafunzi wake au kanisa alilokuwa nalo kwa ile miaka 3.5 akiwa duniani akiwafundisha na kuelekeza mambo yote. Na hapa sasa anapotaka kuondoka, anawapatia ujumbe huu ya kwamba enendeni ulimwenguni mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Na kutokea hapa tupate homework ambayo wiki ijayo tutapokuja kwenye kipindi tuje tutoe maana ya huu mstari unaosema kuipeleka injili hiyo sio shida, lakini hii kwa kila kiumbe, kila kiumbe, kila kiumbe. Kwa jinsi tunavyoona au kuipata tafasiri haraka haraka wanaposema kiumbe, mbuzi naye ni kiumbe, si ndio? Ng'ombe naye kiumbe, mti naye ni kiumbe, na viumbe vingine vyura na vitu vingine navyo ni viumbe. Kwa hiyo je, ili agizo tupeleke pia kwenye injili, kwenye miti, kwenye mbwa, kwenye paka na panya na ng'ombe nao si viumbe? Kwa hiyo kila mmoja akaitafute hii neno. Haya maelekezo aliyosema kwamba tupeleke kwa kila kiumbe yalikuwa na maana gani? Sawa? Kwa hiyo wiki inayokuja tuje na majibu ya hii kila kiumbe ni Alikuwa akimaanisha kitu gani? Lakini kama haitoshi, tukiangalia kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 10 ule mstari wa 14 na wa 15. Warumi sura ya 10 mstari wa 14 na wa 15.
Imeandikwa, basi wamwiteje yeye asiyewaamini? Tena wamwaminije yeye asiyemsikia? Tena wamsikilizaje pasipo mhubiri? Mstari wa 15. Tena wahubiriaje wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema.
Kwa hiyo hapa ni ujumbe wa Paulo akiuelekeza kwa hawa ndugu Warumi, lakini pia kuna kitu kikubwa cha kujifunza hapa, akisema ya kwamba basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Maana yake hapa anazungumza kwamba kuna mahali kunatakiwa kupelekwa Injili, na hiyo Injili kusudi ipelekwe, kuna watu wanatakiwa waipeleke, na kutokea kuipeleka huko hiyo Injili, hawa watu wataamini kwa habari za Kristo Yesu. Sasa pasipokuwa na mhubiri, maana yake ule ujumbe ambao Kristo ameagiza tuupeleke kwa kila kiumbe hauwezi kwenda. Na mhubiri ndiye wewe na ndiyo mimi ambao tunatakiwa sasa kupeleka huo ujumbe. Kwa hiyo wewe ambaye uko darasani na unafuatilia somo hili, maanake ndiye mjumbe unaotakiwa kupeleka huo ujumbe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Na 15 anasema tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Kwa hiyo wewe ambaye uko tayari kuipeleka habari hii ya Injili, una miguu iliyo mizuri, miguu iliyo Kwa hapa tena tukaitafuta hii miguu.
mizuri.
Kuna watu wanasema kuna miguu ya bia na miguu ya soda, sina miguu ya nini. Sasa tujue hii miguu mizuri ni hii miguu ya bia, ni miguu ya soda, ni mironjo au ni vitu gani? Hii miguu pia wiki inayokuja tuje na majibu ya kwamba hapa ambapo Paulo anasema kwamba ni miguu hii, miguu ya watu wahubirio Injili ni mizuri kama nini? Hii ni miguu, hii miguu ya namna gani? Tupate majibu hapo, sawa? Haya. Kwa hiyo tunazidi kuona kwa habari ya kuhubiri ni kitu cha maana, ni kitu cha thamani sana, na ndio maana tumeacha shughuli zetu, tumeacha ratiba zingine, tukabeba na watoto, tukafanya hivi na hivi, wengine tumeacha nyumbani vyombo hatujaosha, tunakimbizana kuja huku, lakini kwa sababu kuna kitu ambacho unajua unabidi ukielewe ili kusudi uweze kutumika katika namna ambavyo inavyotakikana. Lakini pia tukiangalia kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili ile sura ya 5 mstari wa 20.
Inasema, basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Mstari wa 21.
Hapo hapo 20 nikomea. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Sasa hapa tunaona ya kwamba sisi au mtu anayehubiri huyo ni mjumbe.
Na kuna usemo unasema mjumbe afanye nini? Mjumbe hauawi, si ndio? Au nyie hamjui huo msemo? Ya kwamba mjumbe hauawi. Na tunaposema mjumbe tunamaanisha ni mtu ambaye amebeba ujumbe kwa ajili ya jambo fulani, amebeba taarifa mahususi kuipeleka mahali panapotakiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kama ambavyo umepewa barua ya kwamba ipeleke mahali fulani, au enzi zile wakati bado simu hazijawepo, ukitokea msiba anatumwa mtu apeleke taarifa kwa ndugu aliyoko vijiji jirani na mahali pengine. Anapewa baskeli au kama ni kwa miguu anatembea na ule ujumbe, aidha ameandikiwa au amepewa kwa mdomo, lakini kusudi aweze kuufikisha mahali kule unakotakiwa. Kwa hiyo hali kadhalika hata katika habari ya kuhubiri, maana yake huyu mhubiri amebeba ujumbe, na huu ujumbe ni ujumbe wa Kristo, anaupeleka mahali ambako ameagizwa na Mungu kuupeleka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kama huyo mjumbe anapotumwa kupeleka ujumbe mwingine au taarifa fulani, na ndivyo hivyo ilivyo kwa mtu ambaye ameokoka na akaingia kwenye kutumika, akalibeba kusudi la kubeba ujumbe wa Mungu inavyokuwa. Kwa hiyo huyu tunaposema mhubiri ambaye alimuona ana miguu mizuri na anatakiwa upeleke kwa kila kiumbe, ndiye huyu tunayemwandaa hapa. Kutokea hapo ndio apeleke huo ujumbe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ambapo mjumbe atapewa kama ni barua, ataambiwa hifadhi vizuri, kama ni kwenye mkoba, kama ni kwenye pochi, kama ni kwenye nini, kama ni kwenye mfuko, kiasi kwamba hata kama atakutana na mazingira ya mvua, hakikishe ile barua hailowani, si ndio? Kama ni baskeli itapata pancha, yeye hata kama ni kukokota akokote, lakini lazima ile barua ifike. Iwe ni mvua, iwe ni jua, lakini ule ujumbe lazima ufike. Sasa huyu mjumbe anatakiwa aelezwe na kueleweshwa vizuri kwamba huu ujumbe ameubeba wa thamani kiasi gani, na yeye anategemewa kwa kiasi gani kuweza kufikisha zile taarifa kule anakotakiwa kupeleka. Tofauti na hapo, anaweza akaichukua ile barua ambayo ni ujumbe akaiweka vyovyote tu vile, akafika njiani amedondosha, anafika kule ujumbe hana, au mvua ikamnyeshea njiani ikaloana, kwa sababu hajauhifadhi vizuri, na safari yake ya kutembea kwenda kule alikotakiwa kwenda inakuwa imekuwa ya bure. Haleluya.
Amen.
Lakini kama huyu mjumbe akijua alichokibeba ni cha thamani kiasi gani, atakuwa radhi hata kama ni baskeli imeishiwa upepo, hata kama anasukuma mpaka afike kule ambako anatakiwa kufikisha ujumbe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay. Sasa huu ndio utangulizi kwa habari ya huyu mjumbe tunamzungumzia ambaye ni wewe. Ambaye ni nani?
Ni mimi.
Ni wewe. Ni wewe, ni mimi, ni wewe. Kila ambaye yuko hapa ni mjumbe. Jamila na yeye ni mjumbe. Sawa Jamila? Hao watoto unaweza kuona kama yupo tu anacheza cheza, lakini unashangaa fika nyumbani anaanza kusimulia habari za kuwa mnafundishwa huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo huyu mjumbe, maana yake hapo tunaona kuna mjumbe anayepeleka ujumbe, lakini pia kuna ujumbe anaoupeleka, lakini pia kuna aliyempatia huo ujumbe ili aupeleke. Kwa hiyo kuna vitu vingapi? Vitu vitatu. Kuna mjumbe anayepeleka ujumbe, kuna aliyempatia ujumbe ili aupeleke, lakini pia kuna ujumbe, sawa. Kwa hiyo kuna aliyemtuma, kuna anayetumwa na kuna kinachotumwa. Amina.
Amina.
Kwa hiyo tukirejea hapa kwenye habari tunazungumzia hapa, mwenye ujumbe ni Mungu, ambao huu ujumbe ni habari ya Injili inayomhusu Kristo, ndio ujumbe.
Na anayeupeleka ujumbe ni huyu mtu ambaye ni mhubiri. Na ndipo hapo swala la homiletics linapoingia. Sasa basi, baada ya kuona huo utangulizi ya kwamba kwa habari ya mhubiri, ujumbe, mwenye ujumbe na vitu kama hivyo, tuone hili neno homiletics lina maana gani? Homiletics, homiletics, homiletics lina maana gani? Maana ya neno homiletics nimeweka katika namna nyepesi sana ambayo hata kama ikitokea mtihani unaweza ukajibu bila tatizo. Homiletics ni elimu inayohusu jinsi ya kuhubiri. Homiletics ni elimu inayohusu jinsi ya kuhubiri au namna ya kuhubiri utakavyoandika. Homiletics. Homiletics maana yake ni elimu inayohusu jinsi ya kuhubiri. Kwa hiyo kama ambavyo tumeona huyo mjumbe anapeleka ujumbe mahali, kuna maelekezo anayopewa na vitu vya kuzingatia huko njiani kusudi huo ujumbe aweze kuufikisha. Na ndipo hapa kwenye habari ya kuhubiri tunaelekezana ni vitu gani vya kufanya ili kusudi hayo mahubiri yaweze kufika mahali panapotakiwa kiufasaha na kiustadi ambao unaotakiwa kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo tumepata maana ya homiletics. Kwa hiyo kwa ujumla, unaposema homiletics ni elimu au taaluma au maarifa yanayohusiana na jinsi gani ya kuhubiri. Lakini kuna huyu mtu anaitwa homilist. Nani? Homilist. Hebu sema kwa sauti, homilist.
Homilist.
Homilist. Homilisti ni mhubiri, au kwa lugha nyingine ni mtu mwenye elimu ya kuhubiri. Mtu mwenye hii elimu ya kuhubiri ndio anaitwa homilisti. Kwa hiyo unaposikia homilisti ni wewe ambaye unazidi kupata maarifa ya jinsi ya kuhubiri. Kwa hiyo baada ya darasa hili nina imani kabisa tutakuwa na mahomilisti wengi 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 wengi. Sasa kama ambavyo tumeona kwamba katika kuhubiri hapa, katika kuhubiri kuna vitu vitatu. Kitu cha kwanza, kuna Mungu. Mungu ndio mwenye ujumbe, sawa? Lakini cha pili kuna mhubiri. Huyu mhubiri ndio anayepewa ujumbe wa kupeleka. Lakini hapa kuna kitu kingine cha tatu, kuna mahubiri. Tuko pamoja? Kuna Mungu ambaye ndo anatoa ujumbe wa kumpatia mhubiri kwa ajili ya kupeleka mahali kunapotakiwa. Lakini hapa kinaongezeka kitu kingine cha nne, wahubiriwa. Kwa hiyo ili kusudi swala zima la kuhubiri liweze kukamilika kwa namna inavyotakiwa, kuna hivi vitu vinne lazima viwe pamoja kwa ushirikiano tena mzuri kabisa.
Mungu mwenye ujumbe wa Injili anatakiwa kumpata huyu mhubiri ambaye ni homilisti, anampatia ujumbe ambao ndio mahubiri, aupeleke kwa viumbe wote ambao ndio wahubiriwa. Tunaelewana vizuri? Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa hivi vitu vyote lazima viwe na connection nzuri. Hivi vitu vyote lazima viwe na connection nzuri. Jamani, nani anajua kupika? Kupika. Sasa unajua kupika kweli? Eh? Wewe unajua kupika? Unajua? Ah, naomba nione mkono wako. Aya, Joshua anajua. Joshua yuko vizuri huyo. Kwenye kukaangiza yuko vizuri. Sasa kama ambavyo tunavyojua kwamba kuna habari inaitwa kupika. Ili kusudi uweze kupika, kuna vifaa ambavyo unavyohitaji ili kusudi uweze kupika. Lakini kusudi la kupika upate chakula cha kuweza kula ushibe. Si ndio?
Ndio.
Hakuna anayepika kwa ajili ya maonyesho, labda kama kuna mashindano ya nini na nini, sawa. Lakini dhamira kuu ya kupika ni kusudi mtu ale ashibe. Kwa hiyo ili kusudi kupika, kuna kwa mfano tuchukulie ubwabwa. Eh? Ubwabwa. Tena ubwabwa ule pilau, ile pilau fulani hivi. Pilau fulani hivi amazing inanukia nukia. Kwa hiyo kusudi upate pilau nzuri inanukia, unahitaji kuwa na mchele, si ndio? Viungo vya pilau, uwe na mafuta, uwe na nyama kidogo, si ndio jamani? Uwe na viazi nini vile? Viazi mbatata. Ehe. Nipeleka siku. Nipeleka.
Ndio hivyo.
Ndio hivyo, sawa. Kingine nini? Magimbi. Sawa, hiyo ni pilau la Glory. Lakini kwa ujumla kuna vitu ambavyo vinavyohitajika kwa ajili ya kutengeneza hiyo pilau. Sasa basi, unaweza kuwa na vitu vyote hivyo vizuri kabisa, lakini ukimpatia mtu ambaye hajui kupika, anaweza kupikia bokoboko moja amazing sana. Yaani umempatia kila kitu, lakini kwa kuwa tu hajui jinsi ya kupika lile pilau akaharibu mambo, si ndio? Kwa hiyo na hata kama huyu mtu anajua kupika vizuri, lakini kile chakula amekipika vile inavyotakiwa, alafu akaja akakupakulia kwenye bati lile ambalo Ngosha anafunikia generator pale nje hivi. Ameweka pilau lako pale na vipande vya nyama fresh kabisa, viazi nini, lakini sasa lipo kwenye bati. Kwa hiyo zile juhudi zote ambazo amefanya kule jikoni, amehangaika kwa muda wote, ametafuta makorokoro yote hayo na nguvu amezotumia, anapokuja kuweka kwenye lile bati, mambo yameharibika. Hata ile ladha ya kule inaweza ikakata pale pale kabisa. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu tu cha mwisho pale hakijatumika inavyotakiwa. Sasa na ndivyo hivyo ilivyo katika kuhubiri. Unaweza ukawa na mafundisho au mahubiri mazuri kabisa, lakini hayo mafundisho usipojua jinsi ya kuyapeleka, ule ujumbe hautafika au kupokelewa kwa jinsi inavyotakiwa. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo ni kama mtu ambaye amepewa kila kitu lakini hana taaluma, ujuzi wa jinsi wa kutengeneza lile pilau kwa vile vitu alivyo navyo. Na ndivyo hivyo ilivyo katika kuhubiri. Mtu ambaye ana ujuzi na maarifa lakini hana elimu ya jinsi ya kupeleka huo ujumbe ataharibu. Na ndipo hapo sasa inabidi tuelekezane na kufundishana vizuri jinsi ya kupeleka huo ujumbe. Unapopeleka huo ujumbe uweze kupokelewa na kile kilichotakiwa kufanyika, watu kuokoka au watu kujengeka kiroho waweze kujengeka vizuri. Kwa upande wa Mungu, Mungu yeye hana shida. Shida inakuja kuanzia hapa mpaka hapa. Kwa huyu mhubiri ndio tunamtengeneza ambaye ni wewe. Yaani wewe. Yaani wewe unaniangalia hapo wewe. Kwa hiyo ndio mhubiri ambaye tunamtengeneza kumpatia taaluma ya kuweza kupeleka huo ujumbe vizuri. Amesoma Biblia kweli mwanzo mpaka Ufunuo amemaliza.
Amepata elimu yote, lakini akimisi namna ya kuupeleka huo ujumbe, ile elimu yake yote alionao na maarifa yake yote kuhusiana na mambo ya Mungu yatakuwa hayajafikia au kukidhi lile lengo ambalo limetakiwa. Lakini kitu kingine ni mahubiri. Na ni nini? Ni mahubiri. Kwa hiyo mahubiri ni kama kile chakula ambacho tunachokiunganisha pale, moto, sufuria, moto kiasi fulani, viungo viungo na nini, mambo yote yanakaa vizuri. Kwa hiyo unaweza kuwa na taaluma nzuri ya jinsi ya kupika pilau ambalo ni amazing. Nikisema pilau amazing, unanielewa eh? Yaani pilau fulani amazing. Ukawa na elimu vizuri kabisa, na wewe unapika kwenye mashughuli, unapika kwenye mashughuli, kwenye maharusi, kwenye nini, kila sehemu. Lakini kama ukikosa mchele, ukakosa mafuta, ukakosa magimbi anayosema Glory, ukakosa vitu kadha wa kadha pale, una taaluma nzuri ya kupika pilau, lakini vitu hivyo visipokamilika inavyotakiwa, pilau haliwi pilau, si ndio? Kwa hiyo bado kuna maarifa ambayo huyu mhubiri anatakiwa awe nayo. Ana ujuzi jinsi ya kupeleka sawa, lakini kama hana kitu sahihi cha kupeleka, bado itakuwa hajakaa sawia. Na kutokea hapa kwenye hili somo la mahubiri, kuna somo lingine litakuja baada ya hili somo la kuweza kujua jinsi gani ya kutengeneza mahubiri na jinsi ya kuchambua na vitu vingine kama hivyo. Tukifika huko tutaelekezana. Lakini pia wahubiriwa, sio kila ujumbe unaweza ukaupeleka kila mahali. Sio kila mahali unaweza ukaenda kama ambavyo umeenda mahali kwingine. Kuna vitu vya kuzingatia kwa kuangalia ile hadhira. Nikisema hadhira tunaelewana? Wale watu unaoenda kuwahubiria, lazima ujue hawa watu unaenda kuwahubiria ni watu wa namna gani. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuangalia, tutajifunza huko mbele, ikiwa ni pamoja na mila na desturi za mahali husika. Kwa mfano, ukienda kwa Wamasai wana mila na desturi zao. Ukienda kichwa kichwa kule, injili yako itakuwa ni ngumu kuliko. Haleluya! Kwa hiyo pia kuna vitu vingi vya kuangalia kabla hujaenda huko kuhubiri, ikiwa ni pamoja na mazingira ya watu ambao unakoenda. Kuna vitu vingi tutajifunza huko mbele. Unaweza ukaenda mahali, kwa mfano kijijini kule, Usukumani kwetu kule, kule ndani ndani kule, mhubiri ukienda umevaa jinzi, e bwana, hayo mahubiri yako rudi nayo. Wewe unaonekana muuni, yani wewe muuni fulani hivi. Lakini nini? Umevaa jinzi. Haleluya. Jinzi sio tatizo, lakini ni wapi ambapo umeivalia? Sawa? Ukivalia JCC hapo fresh tu, hamna shida. Lakini ukienda huko Usukumani umevalia jinzi, unasimama kuhubiri, hakuna atakaye kuelewa au kusikiliza cha kwako. Kwa sababu kwanza mtu akishakukataa wewe, chochote kile utakachokisema hawezi akakubali. Si ndio? Na kuna mahali hata katika madhehebu, na hasa madhehebu haya ya kilokole tuseme, kuna madhehebu yenye imani ya kwamba mwanamke lazima afunge kitambaa kichwani, kama hawa wote waliofunga hivi. Yaani hawa kuna mahali wangefiti wote, yani wote. Haleluya. Kwa hiyo pia unatakiwa ujue pale unapoenda kuwahubiria, je, desturi yao ni ya kufunika? Kama unataka wakipokee kile ulichokipeleka, wewe funika, kwani kuna shida gani? Unafunika tu, unapiga gombo fresh. Ukitoka hapo ukija hapa, wewe sio kama ni yebo zako, kama ni nini nini zako, kama nywele za dada nzuri sana mle ndani, japo sijaziona vizuri. Ukija hapo wewe ziachie tu fresh. Sawa? Ni nini? Kwa sababu umesoma mazingira ya mahali uliko unakoenda, ili kusudi kile ulichokibeba wakipokee. Kwa namna yoyote, jitahidi, jitahidi, jitahidi. Wakupokee kwanza, ukubali wewe. Halafu ndicho kitachofuata kilichopo ndani yako.
Wakikukataa kwenye muonekano wako, basi utakachokifanya pale, Wasukuma tunasema unapoyanga. Sasa kama hujui kupoyanga, itabidi nikutafasirie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya yote tutakuja kuiangalia kiundani kadri tunavyozidi kusogea. Kwa hiyo mpaka hapo mimi nina imani kabisa tuna wahubiri wa kutosha humu ndani, tena ambao wameshiba nondo za kutosha. Kwa hiyo ukiangalia mpaka hapa, Mungu yeye hana tatizo. Wahubiri, huyu mhubiri ndio tunamtengeneza kuanzia hapa, lakini pia mahubiri, ili kusudi uwe na mahubiri yaliyoeleweka na yenye maana, swala la kujifunza kwa habari za Mungu halikwepeki. Usome Biblia, usome mahubiri ya watu wengine, ujifunze kwa wahubiri wengine, ujifunze vitu vingi sana. Na hata kama hujui kusoma na kuandika, bado sio sababu ya wewe kushindwa kuhubiri. Tunaelewana? Kwani mtu ambaye hajui kusoma na kuandika hafanyi biashara? Na uwezo kumpunja hata shilingi 100. Sasa vizuri, chanji hazidishwi wala punguzi. Sasa anazijuaje? Alafu nakuta anamiliki simu. Namba anajua anaposema mwenyewe. Ukipiga tu anajua huyu fulani. Ukipiga huyu fulani, huyu fulani. Yamkini hapo kwenye sauti. Halo, halo ya kwanza, halo ya pili tayari ameshakunasa. Sasa na hata katika kuhubiri unaweza kutumia tekniki nyingi katika namna ya kuhubiri, lakini bado sio kizuizi cha mtu kushindwa kuhubiri. Kwa hiyo maarifa ya kimungu lazima uwe nayo ya kutosha. Kwa hiyo pia unaohubiria lazima usome mazingira ya mahali unakoenda kuhubiri. Tutajifunza kiundani tutakapofika huko. Kwa hiyo ni vitu ambavyo, na kwa kuwa haya yote kiongozi wake ni Mungu, lazima uwe mtu mwenye mahusiano ya karibu sana na Mungu. Na ili kusudi uwe na mahusiano mazuri na Mungu, swala la maombi kwako na mifungo lazima likuhusu. Ili ujitofautishe na wale motivational speaker, unaelewa? Motivational speaker. Wahamasishaji. Unajua wahamasishaji eh? Wewe kama unataka ujitofautishe na wahamasishaji, lazima swala lako la connection na Mungu liwe la tofauti. Uwe ni mtu wa kufunga, uwe ni mtu wa maombi, mtu wa kusoma neno, ili kusudi kile unachokihubiri kiweze kuonekana. Unasema Mungu wetu anaponya, Mungu wetu anaweza, tuone. Na tunaweza tukaona kama wewe uhusiano wako na Mungu haupo. Kwa hiyo hapo wewe kumtafuta Mungu inakuwa ni sehemu ya maisha yako. Sasa basi, tukisoma kitabu cha Matendo, Matendo sura ya 2 mstari wa 2 na wa 4. Kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari wa 2 na wa 4.
Inasema, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Ndio. Hebu nenda Matendo 8. Matendo 8 mstari wa 2. Anyway, basi achana nayo. Naitafuta vizuri, sio kitu ambacho nilikuwa nakizungumzia hapa. Wacha tuingie kwenye kitu kinachoitwa wito. Wito, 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 wito. Kitu kinaitwa nini? Kitu kinachoitwa wito. Na tunaposema wito, wito nini maana ya wito? Wito nini maana ya wito? Na nimekuwekea tafasiri nyepesi nyepesi fupi fupi sana ambazo zitakazokuweza kukumbuka kiwepesi, inakuwa ni rahisi kukumbuka. Unaandika andika hivi: wito ni msukumo wa kiutumishi ndani ya mtu. Wito ni msukumo wa kiutumishi ndani ya mtu. Wito ni msukumo wa kiutumishi ndani ya mtu. Kwa hiyo tunaposema swala la wito kwamba mimi nina wito, mimi nina wito, mimi nina wito, maana yake ndani ya mtu nakuta kuna msukumo, kuna shauku fulani, yaani kuna kielele fulani hivi cha kutumika, kuna kisabengo sabengo hivi fulani ndani ambacho kinakukereketa cha kutumika. Huo ndio wito, yaani kuna kitu kinafurukuta huko ndani. Hicho ndicho kitu tunachoita ni nini? Wito. Sasa basi, kwa habari ya wito, wito upo katika makundi makubwa matatu. Wito upo katika makundi makuu mangapi?
Matatu.
Makundi makuu matatu. Katika haya makundi matatu kuna kundi moja ndio hili linatuleta kwenye homiletics. Haya makundi mawili yanahusishwa kutokea kwenye lile kundi la tatu kuja kuyatengeneza haya makundi mawili. Na kundi la kwanza katika habari ya wito, kundi la kwanza ni wito wa jumla katika wokovu. Wito wa jumla katika wokovu. Wito wa jumla katika wokovu. Na huu wito wa jumla katika wokovu ni ule wito wa watu kuokoka. Tunaelewana? Ni ule wito wa watu kuokoka. Tunasema huyu mtu anayeokoka anakuwa amezaliwa mara ya pili, maanake amehamishwa kutoka mahali fulani kwenye ufu na anawekwa kwenye mahali fulani kwenye uhai, si ndio? Maanake kuna kuhamishwa, lakini kilichomfanya kuhamishwa ni wito. Tunaelewana? Ehe, Yoshua, Yoshua, Joshua, Joshua, Yoshua. Yoshua, Joshua. Wewe ni Joshua, ni Yoshua? Yo.
Jo.
Joshua. J. Hebu J njoo. Haya basi rudi. Si unaona? Nimemwita Joshua amekuja. Nimefanya nini?
Nimemuita.
Nimemuita amekuja. Kwa hiyo huu ndio wito wa kwanza ambapo tunauzungumzia hapa. Ni wito wa Mungu kuwaita watu waje kwake. Ni kama yule mjumbe anayetumwa na kabaskeli kupeleka habari za msiba mahali fulani ili kusudi wale ndugu waje msibani. Tunaelewana? Kwa hiyo sasa ndio huu wito wa aina ya kwanza, ni ule wa ujumla wa watu kuokoka. Na hii tunaiona kwenye Mathayo sura ya 11 mstari wa 28. Mathayo 11:28.
Biblia imeandika, Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo huu ni wito wa Yesu akiwaita watu wote kuja kwake. Lakini anayepeleka ujumbe ni nani? Ni nani?
Ni mhubiri.
Mtu gani?
Mhubiri.
Mhubiri ambaye ni nani?
Ni mimi.
Ehe, ndio nilikuwa naitaka hiyo. Ambaye ni nani?
Ni mimi.
Sema ni mimi. Ni mimi.
Kwa hiyo wewe ndiye unayetakiwa kupeleka hiyo habari ili kusudi watu waje kwa nani? Waje kwa Yesu. Yesu anawaita, amekupatia wewe ujumbe wa kuwapelekea hao watu waje kwake. Kwa hiyo wewe unatumika kama chombo cha kuweza kuwafanya hao watu waje kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo wewe unatumika ni kama chombo, ni kama vile maji, si ndio?
Amen.
Maji, sina maji ya bomba. Japo Boko tuna mabomba ambayo hayana maji, lakini ni maji ya bomba. Kwa hiyo ili kusudi maji yaweze kutoka huko Ruvu na wapi ya kufikia nyumbani kwako, kuna mahali yanapitia kwenye mabomba, kwenye mabomba, kwenye mabomba, hatimaye yanafika nyumbani kwako. Kwa hiyo wewe unatumika kama bomba la watu kuja kwa Yesu, lakini hilo bomba likiwa na kutu humo ndani, hayo maji hayafai hata kupikia, si ndio? Hayafai kabisa hata kuoga, hata kuwasha. Lakini ni nini? Kwa sababu ya hilo bomba ni chafu, lina mitakataka, lina mikutu. Kwa hiyo na sisi wakina mimi tunaopeleka hiyo injili tusiwe na kutu sasa, si ndio? Kwa hiyo kutu haitakiwi, tutaelekezana huko mbele tunakoenda. Kwa hiyo hapa tunaona Yesu akisema kwamba watu waje kwake, lakini wakupeleka hiyo habari ni wewe. Haya, Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9.
Imeandikwa, bali ninyi, nitarudia, bali ninyi ni mzao teule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani muingie katika nuru yake ya ajabu.
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ajabu. Kwa hiyo tuzipeleke hizi taarifa kwa watu waweze kutoka huko na wenyewe waje wapi? Kwenye nuru. Lakini wakupeleka hizo habari ni nani?
Ni mimi.
Haya, Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12.
Inasema, piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, utaungama
Ukaungama.
Nitarudia hapo. Ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi.
Piga vita vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Kwa hiyo huyu ni Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba apige vita vile vizuri vya imani. Kwa hiyo kama wewe ambaye ni mhubiri au ni mjumbe ambaye unaopeleka habari mahali, njiani humo kuna vita vya kupigana, kupambana, kuhakikisha ule ujumbe uliobeba unafika mahali unapotakiwa kwenda. Tumetolea mfano wa mtu anayepeleka habari yamkini na msiba mahali, ana barua, maana yake yuko radhi avuje jasho kupanda milima na mabonde, yuko radhi anyeshewe na mvua njiani, yuko radhi ajihatarishe na simba walioko porini, lakini ule ujumbe alionao ufike mahali unapotakiwa. Kwa na wewe kama mhubiri, kama mjumbe, lazima kuna gharama za kuingia kuweza kufikisha ule ujumbe mahali unapotakiwa kufika. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya. Kwa hiyo hapa kwenye gharama, na ndipo hapo wajumbe wengi hawako tayari. Wajumbe wengi kwenye hiyo gharama hawapo tayari. Na hili darasa tulianza vizuri, tulikuwa wengi, si ndio?
Amina.
Ehe. Lakini mimi nikwambie, kadri mnavyozidi kwenda, unaweza kuona pumzi za watu zinazidi kukata moja baada ya mwingine. Kuna wale ambao wanarudi masomoni na nini, lakini kuna wengine ambao yaani watakuwepo tu, inafika mahali kama inawaboa hivi, yaani mbona kama nimechoka, yaani mpaka nimeangalia daftari, Ile zilizopita zile juma wiki mbili zilizopita nyuma, watu waliofika kabla ya saa 8, kabla ya saa 9 karibia wote, lakini leo hii waliofika kabla ya saa 9 unaweza kuona, yaani ni wiki mbili tu tayari watu pumzi imeshaanza kukata. Haleluya! Sasa hiyo ni picha ambayo mimi ninaitegemea, sawa? Sio kitu kigeni. Ni kwa nini? Kwa sababu kuna gharama ambazo lazima kuzilipa, ikiwa ni pamoja na muda. Haya, lakini pia tukiangalia kwenye ya tumezungumzia hiyo ule wito wa kwanza ambao ni wa ujumla wa watu kuokoka. Tuingie wito wa namna ya pili. Wito wa namna ya pili, Mathayo 28:19 mpaka 20. Sasa huu wito wa pili ni upi? Wito wa pili ni wito wa jumla wa kumtumikia Mungu. Ule wa kwanza ulikuwa ni wito wa jumla wa watu kuokoka, lakini huu wa pili ni wito wa jumla wa kumtumikia Mungu.
Hapo 20.
19 mpaka 20.
Inasema, basi enendeni mkayafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndiyo?
Mstari wa 20. Na mkawafundishe, nitarudia, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Nitarudia, imenipendeza hiyo. Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu. Sorry, Biblia yangu imekomea.
Wa dahari.
Wadahari.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo huu wito wa namna ya pili ni ule wa sisi au kila mmoja ambaye ametokea hapa. Kwa hiyo wito wa kwanza baada ya kuokoka, kuna wito wa pili unaofuata wa yeye kwenda kuwafuata wengine kama alivyofuatwa yeye.
Amen.
Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo mtu baada ya huu wito wa kwanza kupokea wa kuja kwa Yesu, kinachofuata ni wito wa pili wa kila mmoja kwenda kuwafanya wengine kama ambavyo yeye amefanywa kuwa mwanafunzi wa Kristo, kuwaleta wengine tena.
Amen.
Haleluya! Kwa hiyo nina imani kabisa, Amina, baada ya wiki 3, 4, 5 hivi utawaleta kama 6, 7 hivi. Hali kadhalika Tatu na yeye atawaleta kadhaa hivi. Zai mimi sina tatizo naye kabisa, najua ameshawaleta na atazidi kuwaleta watu wengi. Na kila mmoja huko anawaleta wengine na wengine na wengine, si ndio? Na kitu kizuri anasema kula na ndugu yako, si ndio? Kama unaweza ukala ubwabwa na ndugu yako kamwalike kwenye shughuli ya kumcheza mwali, ukakodi mziki mdundo mmoja matata sana, ikusudi mje mserebuke na ndugu zako mle na pilau. Kwa nini hizi habari njema za kwa Yesu Kristo ambazo umezionjaonja usiwashirikishe na wengine? Sinapendeza eh? Ehe. Kwa hiyo na sisi tuna ujumbe au wito huu wa namna wa aina ya pili. Baada ya sisi kupokea wale wa kwanza, tumeitika kuokoka, tunaenda kuwafuata na wengine na wenyewe waje. Haya. Na tukisoma Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Imeandikwa, siku ile kukatokea adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu. Wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Nitarudia.
Watu wataua wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Mstari wa 3. Sauli akaliharibu kanisa, akiingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Mstari wa 4. Lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakilihubiri neno.
Hasa pointi ya msingi ipo kwenye huu mstari wa 4. Baada ya lile sekeseke kutokea pale, watu wakatawanyika. Na baada ya kutawanyika, tunaona huo mstari wa 4, lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakilihubiri neno. Kwenda huko na huko wakihubiri nini? Wakihubiri neno. Kwa hiyo si baada ya kuokoka hatutaki kukaa tu ndani tunafungiana tu, tutafungiana kwenye maombi. Wakati wa usiku tutafungiana huko. Yaani ukishatoka huko ndani tunatawanyika kwenda kuipeleka habari njema ya watu wengine pia nao waokoke. Wakina John si wako huko mkoani huko wanafanya hivyo, si ndio? Kwa hata sisi huko mtaani tuliko kwa majirani na mahali pengine tunapokuwa na mashosti zetu, na hasa wale wenye taaluma ya kusuka, wale wenye taaluma ya kusuka, wale wenye taaluma ya kusuka wale. Unapokuwa na shosti unamsuka ile nusu saa, ile nusu saa, saa moja, masaa mawili uko naye pale. Badala ya kupiga umbea, fulani anatoka na nani, fulani ameshika ugoni, fulani ametembea na nani, hebu mpelekee hizi habari za Kristo. Hata kama hatafanya maamuzi siku hiyo, kesho na kesho kutwa itazidi kumkaa, kumjenga, kumjenga, na hatimaye anakwambia siku moja, hebu nipigie shoga yangu na mimi niendage huko. Niendage huko tukajaribuga na huko. Kwa akifika huko, atakuta habari njema na yeye. Anasema, nilikuwa nimechelewa wapi? Kumbe mambo yako huku, sio kwenye ngoma. Haya, tumalizie na aina ya tatu ya wito. Aina ya tatu ya wito ni wito wa utumishi na maongozi. Wito wa utumishi na maongozi. Wito wa utumishi na maongozi. Sasa hii aina ya tatu ya wito ndio inayotuleta kwenye hili somo la homiletics. Na kutokea hapo, kutokea kwenye hii aina ya tatu inatutengenezea aina ya kwanza na inatutengenezea aina ya pili. Kutokea kwenye hii aina ya tatu. Huu aina ya tatu ya wito ya utumishi na maongozi. Utumishi na maongozi. Ndipo hapa tunapokuta ile Waefeso sura ya 4 mstari wa 11. Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 inasemaje?
Waefeso sura ya
4 na ule mstari wa 11. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na wa